Kama hili wanawake wangelifahamu, basi huenda ndoa nyingi sana zingedumu. Tofauti na karne ya sasa hivi au maisha ya sasa hivi, tumekuwa tukipata taarifa nyingi sana kwamba ndoa nyingi sana zinavurugika na kutawanyika. Wanawake wanatakiwa kuelewa kwamba waume zao ni kama watoto wao. Kwa maana nyingine, unaweza usinielewe, nitakurudisha katika mwaka wa kwanza wa utume, wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa wahi kwa mara ya kwanza pangoni. Jibril alishuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na sura yake halisi, kitendo ambacho kilisababisha hofu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale yaliyojiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa kusoma, akasema mimi sisomi. Jibril akambana mbavu zake mpaka inasemekana ya kulia ikasogeleana na ya kushoto, na kisha baadaye Jibril akamsomea aya za kwanza katika Qur'ani ziliopo katika suratu Alaq, aya ya kwanza mpaka ya tano. Baada ya tukio hili zito kabisa, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikimbilia nyumbani kwake, ambapo mke wake aliyekuwepo nyumbani kipindi hicho alikuwa ni Bi Khadija binti Khuwailid, mama huyu ambaye alitoa mali zake nyingi sana kwa ajili ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, maneno ya kwanza alikuwa anamwambia Bi Khadija, nifunike, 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 nifunike. Kwa kile ambacho alikiona kule kilikuwa kinaogofya sana. Bi Khadija kweli akachukua nguo na kumfunika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha baadaye akasubiri na akaanza kumuuliza maswali, kitu gani kimetokea, ni nini ambacho kimetokea huko, je, uliona vipi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwelezea tukio zima. Basi Bi Khadija akamwambia, kama ni kweli haya unayosema Muhammad na maneno haya aliyosema huyu aliyekushukia wewe akisema kwamba yeye ni mjumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe Muhammad ni mtu mwema na sijawahi kuona jambo lolote baya kutoka kwako isipokuwa ninaona mema kutoka kwako. Chukua mfano huu alafu ulete katika familia zetu za sasa hivi. Mwanaume umetoka kazini, umerudi nyumbani, umechoka. Ukirudi nyumbani huwa unakutana na hali gani? Tuandikie maoni yako katika comment hapo chini, na usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii inayoenda kwa jina la ADPlus Swahili.